Wa CCM mkoa wa Magharibi kichama Mohamed Rajab Sudi wakati akifungua kongamano la jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi ambalo limelenga kuwaelimisha wanawake juu ya vitendo vya udhalilishaji. Amesema miongoni mwa mambo yanayosababisha kuongezeka udhalilishaji ni pamoja na muhali na uhuru wa kupitiliza na kushauri wazazi kurudisha malezi shirikishi.
Watoto wa sasa hivi hakuna anayekupokea, na ukisema umrudi, utakayowapata kutoka nyumbani kwao si ya kawaida. Na iwe bahati mbaya sana we hujazaa. Kama rais zaa wako, kwa nini umpige wangu? Sio malezi ya zamani.
Mwakilishi wa viti maalum mkoa wa Magharibi kichama Fatma Ramadhan Mandoba na mbunge Amina Idi Mbaruku wamesema wameandaa kongamano hilo katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu, kwani vitendo vya udhalilishaji ukithiri, ambapo wamepongeza juhudi za Rais wa Zanzibar za kuanzisha mahakama maalumu ya udhalilishaji, wakiamini kuwa itasaidia kuondoa tatizo hilo.
Mie nimpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kuamua kwa maksudi kuunda mahakama ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi ni kwa ajili ya udhalilishaji, na hili jambo ameliona kwa upana wake kama linaathiri nchi yetu na nguvu kazi ijayo.
Sikukuu sio tunafurahia sikukuu tu. Utafurahia sikukuu vipi wakati mwanao huna uhakika kule anakokwenda kama atakuwa salama au hatakuwa salama?
Washiriki wa mafunzo hayo wamepongeza viongozi hao kwa mafunzo waliyopata na kuahidi kuyafikisha kwa jamii, kwani ndio sehemu ambayo udhalilishaji unatokea.
Mafunzo haya tutaenda kwa kuwapa majumbani mwetu, lakini pia hata wazee ambao tayari waliotuzunguka.
Wito wangu kwa wazazi, tusiwaachie sana watoto wetu, tuwape elimu, tuwafundishe, tuwakataze na tuwaambie pia yapi yapo katika jamii yetu.